Hujambo na kwa mara nyingine tena karibu mtazamaji wa The Hill TV, ni kujuze yanayojiri hapa nyumbani Tanzania. Na moja kwa moja tuelekee kusini mwa Tanzania ambapo wavuvi wawili ambao ni ndugu Shani Salum Yusuf mwenye miaka 53 na Nangomwa Salum Yusuf mwenye miaka 58 wakazi wa kijiji cha Mtandi mkoani Mtwara wamefariki dunia baada ya kupigwa na radi wakati wakiendelea na uvuvi jana Machi 19 mwaka 2023 katika bahari ya Hindi katika kijiji cha Msimbati mkoani Mtwara. Hii ni kutokana na mvua zilizotangazwa na TMA kwamba kutakuwa na mvua kubwa zitakazonyesha, na miongoni mwa maeneo yaliyotajwa ni pamoja na mkoani Mtwara. Kupitia kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara Nicodemus Katembo amenukuliwa akisema, jana majira ya asubuhi wavuvi hao ambao ni ndugu walienda katika shughuli za uvuvi wa samaki katika bahari ya Hindi wakiwa na mtumbwi usio na usajili ambao ni mali yao. Wakiwa wanaendelea na shughuli za uvuvi, mvua kubwa ilianza kunyesha na ndipo ghafla walipopigwa na radi na kufariki dunia. Tukio hilo limeshuhudiwa na wavuvi wenzao waliokuwa maeneo ya jirani na tukio, na ndipo walipotoa taarifa kituo cha polisi ambapo juhudi zilifanyika kufikisha miili hiyo ufukweni. Uchunguzi wa miili ya marehemu uliofanywa na daktari umebaini kuwa sababu ya vifo hivyo ni kupigwa na radi. Mtazamaji wa The Hill TV, hayo ni sehemu ya matukio yanayoendelea kutokea hapa nchini Tanzania. Lakini pia nawe unayo nafasi ya kulike, unayo nafasi ya kucomment, lakini pia unayo nafasi ya kusubscribe channel yetu hii, na utakuwa ukipata taarifa moja kwa moja kupitia The Hill TV, taarifa ambazo zimechambuliwa kwa undani, taarifa ambazo zinatokea kila mahali katika pembe nne za ulimwengu. Naitwa Damu Hussein Chauya, endelea kuwa nasi wakati wote, nasi tutakuwa tukikujuza yanayoendelea katika sayari ya tatu, kwa maana katika ulimwengu.